Mambo vipi mtazamaji wa Sullivan TV pamoja na Djuma TV? Tumefanya jitihada za kufanikiwa kumpata dereva miongoni mwa madereva ambao wamepata ajali eneo la picha ya ndege hapa. Tuko naye dereva hapa wa Fuso hili ambayo ilikuwa imebeba nyanya, atatupa picha nzima ya tukio la ajali ilivyotokea kwa sababu ni muhusika ambaye alikuwa anaendesha Fuso hii. Niko naye hapa. Bana, kwanza nikupe pole na nikupe hongera kwa sababu ni mzima.
Asante sana, nashukuru Mungu bwana, nimetoka salama.
Labda kwanza kwa kuanza, majina yako unaitwa nani?
Nitoa Baraka Kisaveli Kalimwa,
Ni dereva?
ni dereva ndio.
Uko unaendesha lori la nyanya.
Ndio.
Labda pengine watazamaji wanatamani kujua ajali ilikuwaje, imetokeaje ajali?
Ajali mimi nilikuwa natokea Morogoro naenda Dar es Salaam. Lile gari lilikuja likaingilia ule msingi. Kuingilia ule msingi likaja likapoteza mwelekeo. Ndio likaja upande wangu likanigo likali limenilenga uso kwa uso. Kulilenga kaenda nikalikataa, nikalikwepesha kidogo ili sinilenge. Akapiga hiyo setimila yangu ile pale, ndo akaja akapiga hapa pote hapa. Sasa kule nyuma kwa kuna gari inakuja, gari ndogo ya maziwa ambayo ilikuwa imetoka nayo Vigwaza. Na ilikuwa nani, tulikuwa tumeongozana tokea tunatoka Vigwaza tunakuja wote hivi. Ndo akaenda kuingilia ile pale, ndo pale palikufa kijana mmoja, dereva akavunjika mguu mara mbili na dada mwenye maziwa mguu ulibaki pale pale kwenye kiganja cha chini kile. Ndio
Ilikuwa ni majira ya saa ngapi?
ilikuwa kama saa 6 kasoro hivi, saa 5 kama dakika 40 hivi.
Sasa wewe katika gari yako ulikuwa peke yako?
Tulikuwa tupo watatu.
Mmepona wote?
Tumepona wote.
Kwa sababu gari nyinyi imekula ubavu mzima maana yake.
Maana ingekuja show kwa show maana tungeisha wote pale pale. Maana mimi ndio ndo wa kwanza kwenye ajali kutokea. Kwa baada kumkwepa alivyokuja kupiga setimila akapiga pale, akatoka na hiyo hapo, ina maana ndo akaenda akamgonga yule mwenye tauni ya sasa pale nyuma. Ndio ilivyokuwa. Tulikuwa watatu na mwingine huyo hapo. Tani boy wangu huyo, mmoja mwingine yuko ndani.
Baada ya ajali sasa kutokea, nini ambacho kilikuja akilini mwako? Pengine akili yako ilikuwa bado iko sawa au ulihamaki?
Yaani pale kwa sababu nilikuwa niko mdogo mdogo. Maana gari inapokuja inapoteza mwelekeo nilikuwa naiona. Kwa hiyo maana yule alikuja kwa moto mwingi alafu mimi niko mdogo mdogo. Kwa hiyo mimi nikawa ni rahisi kufanyaje? Kwa sababu nilikuwa namuona anapokuja, akishapoteza mwelekeo. Kwa hiyo mimi nikafanya nikamkata tu asinilenge sababu alishakuwa kwake kile hozi yake ya mbele tayari ishahama. Iko tayari iko upande, ishakuja upande wangu tena ndio iko ndio inahangaika kupanda huko juu sasa. Kwa hiyo kaja yale madude kaja akapiga humu kibini, akapiga mule kiona mule juu kile kibini kile. Haya ni yale madude ya nondo yale makubwa ndio akaja akapiga moto humu.
Kwa baada ya hapo sasa kilichoendelea ni nini?
Hapo tulikaa tukasubiria askari waje, wakaja fire pale wakapima pima, wakawatoa wale majeruhi wa kule, tukangojea na askari akaja DTO pale akasema kwa sababu hapa ni barabara kubwa, hatuwezi mkipaka asubuhi tutafunga njia. Cha kufanya kama mnaweza kufaulisha kafaulisheni, mbili mtoe eneo hili hapa, kwa sababu na wanahangaika nalo kutoa gari la kule na ile gari ndogo na ile ambayo limeanguka pale. Ndio tukaja na tuko hapa tunafaulisha fauli tu kweli kilichokuwepo hichi.
Neno lako labda sasa kwa madereva wenzako pengine unawaambia nini?
Madereva bwana, hapa sisi tuwe makini. Yule jamaa alikuwa kwa mwendo mkubwa sana. Alikuwa kwa mwendo na maana hata alivyoenda kufeli alivyopiga, maana hata alishindwa gari ilipopoteza mwelekeo, ile gari alishindwa kurudisha kwenye motion yake. Maana tayari alishapoteza mwelekeo. Na ukiangalia chanzo hapa ni mwendo, na isitoshe hii sehemu ukiangalia sana hii sehemu kule chini kwembamba, ukitoka hivi, yaani kwa tunaomba hata uongozi pale chini pale waweke hata matuta. Unajua ukitoka huko mwendo hata ni mgeni, ukipiga tuta tu la kwanza tayari inaonyesha kwambia tayari kule nini kuna ni padogo au kuna ashiria hivi. Sasa hii sehemu pale ni ndio ukishafika ni pambamba hivi. Hapo hapaonyeshi kama pana taa, pana U-turn haionyeshi. Umeona kwa rahisi na sio moja sio mara mbili. Hata nasikia jana pia kuna mdada kagongwa saa 3 pale kafia pale pale. Yaani baada mimi saa 3, dada saa 3, mimi saa 5. Kwa hiyo tumefuatana fuatana pale pale. Shida ni hiyo kwamba huku ajali zinatokea huku kwenda hivi, sio kutoka huku kuja hivi. Sababu pale pafinyu hapo hapana viashiria vyovyote. Ila chanzo ni mwendo mkubwa. Jamaa alikuwa mwendo mkubwa sana.
Ambaye alikuwa anatoka Dar es Salaam amebeba vyuma.
Alikuwa Dar es Salaam. Angekuwa mwendo wa kawaida pale wala hata kama angepanda singesababisha maafa hayo tokea yale. Issue ilikuwa ni
Neno lako sasa, umetoka mzima kwa ajali kubwa kama hii, wewe una neno gani la kuzungumza?
mimi bwana namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa sababu nimetoka salama. Na ilikuwa mimi ndio nife pale pale na wenzangu wote kwa nao.
Mwisho wa siku ikaja ikaguswa mtu ambaye atakuwepo, ambaye alisimama kule nyuma mwenye ile mwenye maziwa, ikaja ikamkuta. Ni kusali sana ndugu yangu, kumcha Mungu sana, kusali sana na kutubu tu dhambi zetu, maana pale tulikuwa tuna namna. Maana pale ni sio udereva, ni Mungu sasa. Sababu mtu kesha gonga na misha poteza mwelekeo na misha hama taliko pakacha nilenga hivi. Unaona hata mwenyewe ukiangalia pale alishakuja mazima yani. Kwa hiyo ilimkopa tu kidogo tu ndo akaja akapiga. Sasa kama angenilenga mazima pale na mali ingekuwa ni mtihani sana. Sio yangu hiyo. Yangu ilikuwa kwenye gari. Yule pale jamaa yule. Umeona ndio issue ndio hiyo.
Lakini jeshi la polisi limekuwa kipaumbele sana, limewahi kufika eneo la tukio.
Ilifika ikuja zimamoto, ikuja pale fire, baadaye akaja DTO mwenyewe. Kama sasa hivi tena asubuhi viongozi wamekuja, wengine wako kule chini wote. Wanaendelea taratibu za kuangalia na
Neno lako sasa kwa jeshi la polisi la mkoa wa Pwani.
nalipongeza kwa ushirikiano wao waliofanya pale mpaka sasa hivi wanaendelea kushirikiana na sisi mpaka sasa hivi. Ni kuwapa pongezi na hongera. Mungu awabariki sana. Wanafanya kwa weledi. Tumependa japo kidogo kutoa changamoto ndio zipo za hapa na pale, lakini wamejitahidi kama hivyo kufika. Na watasimamia mwenye haki zake. Tutaangalia mahakama itasemaje.
Mimi nikushukuru sana, labda kama kuna sehemu ambapo tumeshindwa kuzungumza unatamani kuzungumza.
Cha kuzungumza kingine hapa hakuna zaidi ya hicho.
Mungu akubariki sana.
Halo, asante sana, asante sana.
Na mtazamaji wa Sullivan TV pamoja na Djuma TV, ni miongoni mwa madereva ambao walikuwa wanaendesha fuso ya nyanya hii katika ajali ambayo imetokea maeneo ya picha ndege hapa. Ametupa mkasa mzima ajali ilivyoanza na mpaka ilivyokuwa ilikuwaje, kwamba anamshukuru Mungu yeye ametoka mzima. Bana, haujaumia sehemu yoyote?
Sasa hivi tunasikia maumivu ya kichwa na kifua sababu alipopiga ile sentimita iliingia ndani. Sasa kwa muda ule jana tukusikia chochote na mwenzangu wote. So kwa sasa hii saa hizi tumetulia, naona ndo maumivu yanakuja sana, kichwa na kifua ndo kinauma sana.
Pole sana.
Asante sana.
Kama Mungu hajapanga wewe likupate, kamwe haliwezi kukupata. Hiyo kauli inathibitishwa na dereva huyu ambaye alikuwa anaendesha fuso hii ambayo imebeba nyanya. Ni ajali kubwa ambayo imetokea maeneo ya picha ndege hapo, ikihusisha gari tatu ikiwemo fuso ambayo imebeba nyanya ambayo dereva wake na watu wake wawili wameweza kutoka wazima wa afya njema, kama unavyomsikia dereva hapa tumeweza kuzungumza naye. Lakini upande wa dereva wa lori, yeye ni majeruhi na mpaka dakika hii wako hospitali. Lakini kuna dereva ambaye alikuwa anaendesha kirikuu ambaye alikuwa amebeba maziwa na yeye pia watu wake walikuwa ni watatu, si ndio?
Ilikuwa tatu, dereva kavunjika mara mbili, mwanamke kavunjika hapa mara moja huku chini, yule jamaa alikufa pale pale.
Dereva sasa walikuwa dereva ambaye ndo alikuwa anaendesha ndo amekufa pale pale.
Dereva alibanwa ndo kavunjika mara mbili mguu. Alafu dada naye yuko chini huku kimeachia kiwika hichi. Alafu yule mwingine ndo alikufa pale pale kwa kijana mmoja hivi.
I say, pole.
Pale, asante.
Naam, mtazamaji wa Sullivan TV, ndo mambo kama hayo yaliyotokea katika wilaya yetu hii ya Kibaha, mkoa wa Pwani, maeneo ya picha ya ndege. Na sisi kama Sullivan TV ni jukumu letu kuhakikisha tunakuhabarisha Mtanzania uweze kupata habari zote zinazotokea maeneo haya ya Pwani pamoja na viunga vyake. Mimi nikushukuru sana, endelea kutufuatilia Sullivan TV pamoja na Djuma TV. Ni kuahidi tu kwamba tutaendelea kukupa full story ya ajali hii iliyotokea mpaka mwisho na nini ambacho kitakuwa kimejiri hapo baadaye. Nikushukuru sana, endelea kufuatilia Sullivan TV.